Hakuna kitu ambacho kinabadilika mpaka utakapoweza kubadilika. Mada ambayo iko hewani ambayo tunaenda kujadili leo, nitaangazia kwa upande wa leo juu ya masuala ya upungufu wa nguvu za kiume, ambapo nimekuletea kanuni ambayo tunaenda kwamba ni 4x4 au 4x4. Ni kanuni ambayo inajaribu kuelezea vitu vikuu vinne kwa wewe ambao unahangaika tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ambavyo unatakiwa uvikwepe na vitu vinne ambavyo unatakiwa wewe uweze kuvifanya baada ya kuwa umekwepa haya mambo makuu manne. Ni moja ya kanuni ambayo ni nzuri sana na rahisi kuweza kuifanya na ambayo inatoa matokeo kirahisi. Ndani ya mwezi mmoja inatosha tu kuweza kuona matokeo ya kile kitu ambacho unakuwa umekifanya au ambacho unakuta umekibadilisha. Kwa hiyo kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na umekuwa bado unapambana lakini bado hujapata pa kuanzia au hujapata mwongozo mzuri, video hii nimetengeneza kwa ajili yako angalau iweze kukupatia mwongozo ni kitu gani ambacho uweze kuifuata na uweze kukifanya kwa ajili ya kupata matokeo mazuri sana. Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa video hii, tazungumzia hii kanuni ya 4x4 au 4x4. Utakuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Bila kupoteza muda, tuangazie hii kanuni kwa kuangazia hususan juu ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Wakati tunafahamu kabisa kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinachochea ama kuna kisababishi kubwa sana ambacho kinapelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, hususan ni magonjwa ya moyo na magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu, yakiwa yametuhumiwa kuwa ndio kisababishi kubwa karibia kwa asilimia 70 mpaka 80 ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ambayo inakabili watu wengi sana. Tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume ni tatizo ambalo ni janga kubwa sana ambalo ukiangalia hususan kwa watu wenye magonjwa ya kisukari, watu wenye shida ya pressure na wengine ambao wana magonjwa ya moyo, karibia asilimia kubwa sana kwa upande wa wanaume wanahangaika tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Cha kushangaza ni kwamba mpaka wanaume wenyewe au vijana ambao bado hawajapata masuala ya sukari wala pressure bado pia wamejikuta kama tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Ukijaribu kuangalia tafiti nyingi zinazidi kutuambia kwamba mara nyingi upungufu wa nguvu za kiume inakuja kama kiashiria cha kwanza cha magonjwa ya moyo. Hata katika tafiti nyingi wamezidi kusema kwamba mgonjwa mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume inatakiwa mwanzo angalie kama mgonjwa wa magonjwa ya moyo mpaka pale itapokuwa vipimo vimeamua tofauti. Kwa maana kwamba wanaamini wazi uume wa mwanaume ni dirisha ya moyo wa mwanaume, kwa maana kwamba kitachoweza kuathiri mishipa ya damu kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kitaweza kuathiri hata nguvu za kiume za mwanaume. Kwa tafasiri hiyo, kuna mambo ambayo yanachochea tatizo la upungufu za kiume, na ndio maana nimesema kwamba kuna vijana unakuta hata pressure hana wala sukari hana, lakini tatizo la upungufu wa nguvu za kiume analo. Ukijaribu kuangalia kwamba kuna vitu vikuu vinne ambavyo hivyo hata kama utatumia taratibu gani ya kutibu tatizo la upungufu za kiume, kama hujaweza kuviondoa vitu hivyo vikuu vinne, bado utaendelea kuwa mgonjwa na bado wewe swala la ndoa itakushinda. Kwa tafasiri hiyo, ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza ambalo nataka kukufahamisha hapa katika vitu vikuu vinne ambavyo nitakiwa viepuke ni uvutaji wa sigara. Sigara, uwepo masuala ya nicotine kwa masuala ya sigara ni kemikali moja ambayo huwa inashambulia mishipa ya damu na kuweza kuidhoofisha, kwa maana kwamba kupelekea tatizo la kukamavu wa mishipa ya damu ambalo kitaalamu tunaita kwamba ni atherosclerosis. Kawaida kwa watu ambao wana shida ya upungufu wa nguvu za kiume, kama anatumia sigara hakuna namna ambavyo anaweza kupona tatizo hilo. Hata hivyo, kwa wale ambao hawana shida ya upungufu wa nguvu za kiume ambao wanavuta sigara, walio wengi huwa wanaishia kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mhanga, hakuna namna ambayo unaweza kukwepa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume kama bado unavuta sigara. Kwa hiyo uvutaji wa sigara ni kitu cha kwanza cha kusimamisha kabla hata hujaenda kufanya taratibu wote wa kubadilisha mtindo wako wa maisha. Hiki ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni masuala ya unywaji wa pombe kupindukia, ikiwa ni sambamba na vinywaji baridi kutokea viwandani. Nazungumza habari za soda hapa, na kazia na juu ya masuala ya juisi ambazo tunasema wakati mwingine ni juisi za matunda. Pombe, tunajua wazi kabisa kwamba pombe ni moja ya kinywaji ambacho kinaathiri ufyonzaji wa vitu kama vitamini B1, ambayo tunajua kabisa kazi ya vitamini B1 inasaidia kwenye kuimarisha misuli kwenye moyo, kuhakikisha kwamba mtu inaweza kwamba usiingie kwenye tatizo ambalo inapelekea hata baadhi ya chemba ya moyo kupanuka. Najua kazi ya vitamini B1. Lakini pia ukijaribu kuangalia pombe si yuko tu kwamba pombe pia unapokuwa unakunywa pombe kupindukia, licha kuwa inakuja kuathiri matatizo ya ini na vitu vingine, lakini bado inaendelea kuathiri mishipa ya damu. Mbaya zaidi ni kwamba unywaji wa pombe kupindukia imekuwa ikihusianishwa na upungufu wa homoni za kiume.
Ambazo tunaita kwamba ni testosterone. Tunajua kabisa kazi ya testosterone ambayo ni kuongeza hisia kwa upande wa mwanaume, lakini pia inasaidia katika uzalishaji wa nitric oxide ambayo ni kemikali ambayo inazalisha kwenye mishipa ya damu, kwenye mishipa ya damu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mishipa ya damu inakuwa na afya njema na inakuwa na uwezo wa kusinya na kutanuka vizuri. Kwa hiyo pombe inaathiri vitu vya design hiyo. Mbali na hivyo kwamba kuna masuala ya vitu kama soda na masuala ya juisi, tumekuwa tukisema kwamba sio vizuri. Tumeshaona wazi katika tafiti mbalimbali, baadhi ni clinical trial ambazo zinaonyesha wazi kabisa unywaji wa vitu kama soda na masuala ya juisi ni kwamba vinaathiri mishipa ya damu, lakini hivi pia vinapelekea masuala ya upungufu wa homoni za kiume, na kwa kuwa wakati mwingine imekuwa ikihusishwa na masuala ya unene, watu kuendelea kuwa na vitambi, ni wazi kabisa kwa watu ambao wana vitambi vyao ni kwamba mara nyingi store ya mafuta ama tishu ambazo zinahusika na kutoa mafuta na kuwa na mafuta mengi sana inakuja kwa kitu kama kiwanda cha pili kuzalisha mahomoni za kike ambazo ni estrogen, ambazo sasa kwa upande wa mwanaume bado zinakuwa zinazidi, zinapokuwa ni nyingi zinaleta changamoto kubwa sana. Testosterone zinashuka, homoni za kike zinaongezeka, na hii ni kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la store ya mafuta kwenye mwili wako. Kwa wale wenye vitambi vyao, hapa nazidi kuambia kwamba sio idea nzuri wala sio kitu kuwa na kitambi kwa sababu ya kusababisha mpango wa homoni. Testosterone zinashuka, estrogen zinaongezeka. Lakini hapa vinywaji kutoka viwandani vinahusika. Mbaya zaidi ni kwamba vinywaji hivi bado vinahusika na kuchakaza mishipa ya damu na kupelekea magonjwa ambayo yanaathiri mishipa ya damu kama atherosclerosis kama nilivyosema. Mbali zaidi ni kwamba vinywaji hivi vinachochea habari za mioto kwenye mishipa ya damu ambayo ni mioto tunaita kama ni inflammation. Kwa tafasiri hiyo, kwa yule mtu ambaye anapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume, ni idea nzuri ama ni wazo sahihi kuhakikisha kwamba unakwepa habari za pombe na vinywaji kutokea viwandani. Hiyo ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba ni mafuta ya kupikia na pamoja na vyakula ambavyo vimesheheni mafuta, ambavyo tunazungumza habari vyakula ambavyo vimekaangwa sana. Kwa mwanaume sio wazo hususan kwa kutumia vyakula hivi, hususan kama umeshakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa nini? Ni kwa sababu tunafahamu wazi kabisa mafuta mengi yanachochea masuala ya inflammation ambayo ni yote bado nazungumzia hiyo, hususan ni kwenye mishipa ya damu, lakini pia ni kwamba mafuta haya bado yako kwenye mzizi wa kuchochea masuala ya mpango wa homoni, hususan kiangalia katika tafiti nyingi wanazidi kutuambia kwamba mafuta na ulaji wa vyakula ambavyo vimekaangwa sana ambavyo vina mafuta kiasili, yani kwamba vina mafuta mengi, vimepiwa kwenye mafuta mengi, ni kwamba vinachochea upungufu wa homoni za testosterone. Wakati huo pia ni kwamba vinazidi kuwa ni chanzo cha magonjwa ya moyo. Kwa tafasiri hiyo, kwa mtu ambaye anapambana na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, wakati unazidi kupambana namna kuweza kujitibu, huwezi kufanikiwa kama bado wewe swala la mafuta kwako wewe unakula tu kama vile unavyokunywa maji. Hii kitu huwezi ukafanikiwa. Ni kitu ambacho nataka nikufahamishe. Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne na cha mwisho ni ulaji wa vyakula vya wanga vibovu, hususan masuala ya nafaka ambazo zimekobolewa. Kwa mfano, matumizi ya sembe. Ukiangalia maeneo mengi hususan maeneo ya mashariki mwa Tanzania, ukiangalia maeneo hayo wanakula sana vitu vya ugali wa sembe sana. Wengi hawezi kula dona kwa sababu wanasema dona ni jeusi, it is fine. Ni jeusi, lakini fahamu wazi kabisa sembe ni silent killer. Ni moja ya unga mwingine ambao unazidi kutumaliza sisi wanaume pasipo hata kufahamu. Ukiniambia nitofautishe kati ya sembe na sukari madukani, nitakwambia kwamba tofauti ni moja. Sembe ni unga unga, wakati sukari madukani ni mchanga mchanga. Lakini ukiangalia katika mfumo wa virutubisho, sembe kilichobakia pale ni glucose tu peke yake, na sukari madukani ambayo tunajua ni sucrose, tunajua kabisa mwisho wa siku inatetea masuala ya glucose. Kwa hiyo vyote ni sukari, ni pure sukari na hakuna virutubisho vingine. Na kuna masuala ya ngano ambayo imekobolewa ambayo tunakutana kwenye chapati, mikate na mandazi. Hii ngano pia ni ngano ambayo sio nzuri, hii ambayo imeshakobolewa. Kwa kama utahitaji kutumia, kwa maana kwamba nataka utumie ngano ambayo haijakobolewa. Kwa hiyo ni vema uweze kufahamu kabisa kwamba nafaka ambazo zimekobolewa sio chakula kizuri sana kwa wewe ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Hayo yalikuwa ni mambo makuu manne ambayo nataka ufahamu, ambayo hayo yanachochea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Yanaathiri mishipa ya damu, yanasababisha inflammation, yanapunguza hormone. Mwisho wa siku mwanamume huyu ni kwamba anakuwa hana uwezo kuhimili tendo la ndoa, lakini pia kwa kuwa inakuwa na masuala ya inflammation, inapunguza masuala ya homoni za kiume, hata masuala ya hisia. Kuna wakati mwingine mwanamume huyu vyakula hivyo au vitu hivyo vinampelekea kukosa hata matamanio ya kufanya tendo la ndoa. Haya kwa mambo makuu manne. Mambo makuu manne mengine ambayo natakiwa uyafanye ikiwa ni mbadala ya mambo hayo makuu manne. Ndio maana nikasema kwamba kanuni inaitwa kwamba ni 4x4 au 4x4. Ukishaondoa mambo makuu manne ufanyeje? Ni kuna mambo makuu manne ambayo natakiwa uyafanye.
Jambo la kwanza ni masuala ya medical check up, ufanye check up. Hiki hicho ni kitu cha kwanza. Fika hospitalini kwanza. Kwa nini ufika hospitalini? Kwa mfano kuna watu ambao wana shida ya pressure. Mwanzo ulikuwa uko vizuri hata kama ulikuwa na shida ya pressure, lakini kadri mzidi kutumia dawa umeona kwamba ile uwezo wako kufanya tendo la ndoa limekuwa likipungua, ile hali ya kupata matamanio imekuwa ikipungua. Ni una kila sababu kufika hospitalini na kufanya check up na kuweza kuongea na daktari, kwa sababu kuna baadhi ya dawa ambazo ni za pressure lakini ambazo pia zinachochea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kuna baadhi ya dawa ambazo unajua kabisa mtu mwenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume hawezi kupewa. Kwa hiyo wewe huwezi kujua, lakini umeshapewa daktari, ukishaeleza kesi yako hiyo, na kisha angalia kama kuna dawa ambazo unazitumia, inaweza ikawa rahisi sana kuweza kukubadilishia dawa hizo na kupatia dawa ambazo zinaweza kuendana na hali ulionayo kwa wakati huo. Kwa hiyo fika hospitalini uweze kufanya check up, lakini kufanya check up inaturahisisha sisi kufahamu hususan huu upungufu wa nguvu za kiume unaweza kuwa unahusiana na nini zaidi. Kama kuna issue nyingine, kama ni masuala ya magonjwa ya moyo, basi uweze kupatia tahadhari nyingine zaidi tofauti na vile ambavyo ungeweza kufanya tu wewe mwenyewe unavyojua, weza kutumia dawa ambazo mara nyingi zipo tunazifahamu kama vumbi la Kongo na dawa nyingine ambazo zinatoa matokeo kwa muda mfupi, lakini haziwezi kupatia suluhisho la kudumu kwa sababu haziwezi kunasua jina mzizi wa tatizo hilo. Kwa cha kwanza, fika hospitalini, fanya check up, wafanye assessment vizuri tuweze kujiridhisha kwamba huu upungufu wa nguvu za kiume umekuja kwa ajili ya changamoto gani. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kuhakikisha kwamba unajitahidi kula vyakula vingi tunavyo na mmea kadiri unavyoweza. Kwa maana kwamba vyakula hivi ninavyozungumzia ni habari za mboga mboga, kwa maana kwamba mboga za majani za aina zote, kuna masuala ya biringanya, si nyanya chungu, hivyo vikae eneo husika. Kwa hiyo mapishi pale jitahidi kuweka vitu kama si karoti, hoho, nyanya na vitunguu. Tunajua kwa mfano kundi hili la vyakula hivi, kundi la vitunguu bado kama ni Allium family, vina kemikali ambazo ni nzuri sana ambazo zinasaidia kwa ajili ya afya nzuri ya mishipa ya damu. Lakini vyakula hivi ambavyo ni vya mboga mboga vinasaidia hususan kwenye kudhibiti vihatarishi vyote vya magonjwa sugu kama sukari, magonjwa ya moyo na magonjwa ya ini na magonjwa mengine ambayo ukiangalia kwa mwisho wa siku yangeweza kupelekea wewe kupata tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hili hivi vyakula vitokanavyo na mmea ambavyo huwa vinaongozwa na hii kundi la mboga mboga lazima vikae mezani kwako. La pili ni masuala ya matunda. Matunda ni muhimu sana. Tunafahamu kazi ya vitu kama ndizi mbivu ambavyo vimesheheni madini ya potassium, ambayo potassium tunaifahamu umuhimu wake hususan kwenye masuala ya moyo na mishipa yake ya damu, jinsi inavyofanya kazi vizuri. Kuna masuala ya matunda mengine, papaya, tunafahamu kabisa wazi jinsi inavyosaidia kwenye kutoa masuala ya cholesterol mwilini. Ni tunda ambalo ni nzuri sana, na matunda mengine tu mengi ambayo ni mazuri sana yakae mezani. Kuna masuala ya jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko. Sasa jamii ya kunde inasaidia sana hususan kwenye kuimarisha mifumo ya uzazi, ambapo huwa ina target masuala ya hormone za kiume zinakuwa ziko vizuri katika kiwango stahiki, lakini pia inakuja kuimarisha afya ya mzunguko wa damu, kwa maana mshipa wa damu na moyo wake. Kwa hiyo inakuwa mzunguko ule unakuwa uko vizuri, ile cardiovascular system yote inakuwa iko vizuri kabisa unapokuwa unatumia vitu jamii ya kunde. Kwa jamii ya kunde hapa tunazungumza habari za jamii ya mbegu, ambapo kuna masuala ya mbegu za alizeti, mbegu za maboga, tunafahamu jinsi zinasaidia. Kuna masuala ya karanga, vitu hivi, masuala ya korosho. Vitu hivyo vyote tunataka vikae mezani mwa mwanamume huyu ambaye ana shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Hii inaendelea kuzungumza masuala ya vyakula. Kuna masuala ya nafaka. Nafaka kwa maana ya kwamba wakati tunasema kwamba nafaka ambazo hazijakobolewa kwamba ni nzuri, kwa maana kwamba nafaka ambazo zimekobolewa ni mbaya. Vitu kama mahindi vitumike ugali wa dona na mahindi yenyewe. Kuna masuala ya mtama, kuna ulezi. Kuna wale ambao wanapenda kutumia ngano. Watu wa kusini, Njombe kuna nadhani wanafahamu. Wale wamekuwa wakitengeneza mikate ya ngano ambayo haijakobolewa, bado kutoka kichwa iko vizuri. Kwa hiyo ngano ambayo haijakobolewa iko vizuri, inaweza ikawa sehemu ya ulaji. Kwa wale ambao wataamua kula mchele mweupe, hakikisha unakula ni wali, maharage na mboga za majani. Kwa nini maharage? Nadhani kuna video ambayo nimeshawahi kuileta ambayo imezungumzia habari umuhimu wa kuchanganya wali pamoja na maharage, na nilikuwa nimeambatanisha pamoja na tafiti. Kuna video nitakuwekea link kwenye kipengele cha comment, utaweza kuiona. Kuna vyakula vingine jamii ya mizizi ambapo kuna viazi vitamu, viazi mviringo, kuna masuala ya mihogo, kuna masuala ya magimbi. Kwenye kundi naweka na ndizi za kupika. Nikufahamisha kitu kimoja, wakati chips zinapigwa vita, ni kweli zinaweza kuleta changamoto kwa maana kwamba zinakuwa na kiwango kingi cha mafuta, lakini kiazi mviringo hakina shida na mtu. Kwa hiyo ukiweza kupika katika namna nyingine tofauti na chips, kiazi mviringo hakina shida na mtu. Lakini kama utatengeneza chips, hapo ndo tatizo linapokuja kuanzia. Vyakula hivi ambavyo nimevitaja vya mmea vinafanya kazi vizuri sana kwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sina shaka na hakika na hii swala hii kwa sababu wagonjwa wengi nishakutana nao ambao kwa hiyo kwenye vyakula hivi vinafanya kazi vizuri sana. Vyakula hivi huwa vinalenga nini?
Huwa vina target mambo kadhaa, moja ikiwa ni pamoja na kutarget swala la hormone ambayo ni testosterone, kwa maana kama inaongeza masuala ya testosterone. Lakini cha pili ni kwamba vyakula hivi vinakuja kuimarisha afya ya mzunguko wa damu, kwa maana kwamba vina target cardiovascular system ambayo vinaimarisha afya ya mishipa ya damu pamoja na moyo, kwamba moyo unakuwa na afya njema kwa kiasi kwamba ule mzunguko wa damu unakuwa uko vizuri tu bila kuwa na changamoto yoyote. Nzuri zaidi ni kwamba vyakula hivi ni kwamba vinakuja kutarget mtu kuweza kulose weight. Kwa wale wenye vitambi lazima atapungua, kwa maana kwamba huwa inaunguza mafuta kwenye tumbo, belly fat. Lakini kitu kingine ambacho kufahamu kwamba mafuta vyakula hivi vinakuja kusaidia kuondoa vihatarishi vya magonjwa ya moyo, kwa maana kwa masuala ya sukari na masuala ya kuna vitu vingine kama tatizo ya ini na vitu vingine. Yaani magonjwa sugu yote yanakuwa yamezuiliwa kwa kutumia vyakula hivi. Hiyo ilikuwa ni swala la vyakula. Kwa hivi vyakula ndio tutakavyokaa mezani. Nilivyotaja vyakula sijataja habari za nyama. Hakuna mtu aliyewahi kula nyama kupindukia kaongeza nguvu za kiume. Haipo, yaani hata kwenye research ukiingia hicho kitu huwezi kukutana nacho. Kuna masuala si mayai na maziwa. Hicho kitu hakipo. Yaani hakuna clinical trial yoyote ambayo imefanyika ambayo inasema kwamba ukila mayai utaongeza nguvu za kiume. Haipo. Ila mmea ndio chakula, mmea ndio dawa. Je, inamaanisha kwamba usiweze kula vitu kama samaki? Actually unaweza kuviongeza vikawa pale vichache, lakini vyakula vitokana na mimea itakavyo kwenye mzizi. Na ndio maana hata dawa nyingi za kuongeza nguvu za kiume nyingi zinatokana na mmea, ni za mizizi, za misi, majani, za magome. Hakuna nyama ambayo imesindikwa pale akasema kwamba hii ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume. Hapana, kwa maana kwamba mmea ndio dawa, mmea ndio chakula. Full stop. Haya mengine tutaongezea tu kama kuongeza kama sehemu ya ulaji, it is fine. Lakini kama unauma serious tatizo kupunguza nguvu za kiume, vyakula hivi vilivyotaja nataka pia kipaumbele. Hiyo ilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nitakalo lifanya ni habari za mazoezi. Kwa nini mazoezi ni muhimu? Nikufahamishe kitu kimoja tu, wewe ambao unanisikiliza ambao unahangaika tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Masuala ya mazoezi. Mazoezi ni muhimu na mjongee ni uhai. Mwili ambao haufanyi mazoezi unaleta magonjwa. Kwa maana ya kwamba ukiangalia katika namna nzima ambayo mazoezi yanasaidia dhidi ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, ni inaongeza inakuja kusaidia katika mambo makuu mawili. Moja, inasaidia katika uzalishaji wa nitric oxide ambayo ni kemikali ambayo inazalishwa na seli zilizoko kwenye ukuta wa mishipa ya damu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba damu haikwami mahali popote, kwa maana kwamba inaongeza, inawezesha mishipa ya damu kuweza kuteleza, hivyo kuwezesha vitu kumove bila kukwama sehemu yoyote. Lakini nitric oxide inasaidia kwa masuala ya kuzuia magonjwa ambayo yanashambulia mishipa ya damu kama atherosclerosis. Kwa hiyo inakuja kuzuia mzizi wa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kufahamu ni kwamba mazoezi yanakuja kusaidia kwenye kuongeza production ya homoni za kiume ambazo ni testosterone. Testosterone inaongeza masuala ya hisia ya kufanya tendo la ndoa, lakini testosterone hizi zinafanya kazi, zinakuja kusaidia katika uzalishaji pia wa nitric oxide. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu. Mazoezi namba moja ambayo inakuwa nashauri kwa mtu ambaye anapambana na shida ya upungufu wa nguvu za kiume ni habari za kutembea kwa miguu, ni perfect exercise. Kuna mtu mwingine anaweza kufanya jogging, haina shida. Kuna masuala ya mazoezi ambayo ni maalum ambayo nadhani nitakuja kutengeneza video yake. Mazoezi yanaitwa kama ni Kegel exercise au Kegel exercise. Nitakuja kuleta video yake ambayo inazungumza juu ya mazoezi haya na namna kuyafanya, ambayo ni mazuri sana hususan kwa masuala ya upungufu wa nguvu za kiume. Wengine huwa wanafanya kuendesha baiskeli ni vizuri. Kwa wengine nafanya swimming ni mazoezi actually, lakini ni wangapi ambao wanaishi karibu na ziwa ama karibu na mto ambaye ni mpana ambao anaweza kufanya swimming? Actually ni wachache. Kutembea ni rahisi sana, kufanya jogging ni rahisi sana. Unaweza kufanya mazoezi ya design hii bado ni mazuri sana. Hicho ni kitu cha tatu ambacho nataka ukitarget. Cha mwisho ni masuala ya stress, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo actually unapelekea tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Inaathiri homoni za kiume, lakini pia msongo wa mawazo ukijaribu kureview katika tafiti nyingi inatuambia kwamba iko kwenye mzizi wa masuala ya inflammation, bila kusahau kwamba msongo wa mawazo huu unaathiri masuala ya pressure, kwa maana kwamba inahusiana na masuala ya matatizo ya magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, cardiovascular disease. Sasa hakuna mtu ambaye hana stress dunia hii ambaye ana akili timamu, hayupo. Ila stress tumetofautiana. Ambaye amefiwa na mtoto anakuwa na stress nyingi sana kuliko mimi ambaye sijafiwa, ambaye nawaza tu nitapata wapi hela. Kwa hiyo nikufahamishe tu kwamba angalia stress ulizo nazo au msongo wa mawazo nao, kama ni mzito sana, jitahidi kuangalia namna kuweza kujipambania ama kutatua tatizo hilo. Unapogundua tatizo, kichambue kisababishi na kiondoe kisababishi iweze kujinasa na tatizo hilo. Kwa stress ukiweza kuzimanage, unakuwa uko salama sana, kwa maana kwamba huwezi kuathiri Mifumo ya mwili wako. Haya mambo makuu manne ukiweza kuyafanya kwa wakati mmoja, na kuhakikishia tatizo la upungufu wa nguvu za kiume sio tatizo ambalo inatakiwa kutesa na kuharibu ubora wa maisha yako na kuharibu ubora wa familia yako. Ukiweza kufanya haya, haihitaji muda mrefu sana, mwezi mmoja tu unatosha kuweza kuona matokeo. Huwezi kupona kwa 100%, lakini utaona mabadiliko makubwa sana ndani ya mwezi mmoja. Hii ndio kanuni ambayo tunaita kwamba ni 4x4 au 4x4, ambayo ni kanuni ambayo ni nyepesi na ambayo ni nzuri na ambayo wanatoa matokeo mazuri tu kwa watu wenye shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Nilihitaji kufahamisha haya. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Tuonane kwenye kipindi kingine kijacho ambacho tuzungumzia zaidi pia juu ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.